Vita kati ya Zuchu na Paula ilitajwa kuwepo tangu pale tuliposikia kwamba Paula bana amepita kwa bwana Diamond Platnumz. So urafiki pia kati ya Paula na Zuchu tumeona umekufa, hatuwaoni tena. Kama unakumbuka vizuri, kulikuwa na vitu vinaendelea pale nyuma. Kuna time ulimuona Paula alikuwa anaenda nyumbani kwa Zuchu, ziko baadhi ya video kadhaa ambazo alizishare, lakini after story kuvuja ama kabla ya story hizo kuvuja, tuliona tu ukaribu umeisha. Kumbe bwana Paula alikuwa amepita na bwana Diamond Platnumz. Nimewahi zungumza pia hapa hapo Chamber kwamba kuna namna kama Zuchu amemuelewa hivi Diamond Platnumz ni mwanaume wa aina gani. So yeye ni kama anadili na engo yake, yani anafahamu tu kwamba jamaa hawezi kukaa naye bila kucheat, ila amekubaliana na yote, na yeye anachokifanya ni kufuata kwa engo yake tu, yani maisha yake yaende, mapenzi yake yaende, kwa sababu hawezi kumzuia Diamond Platnumz kucheat au vipi? Kinachofuata sasa hivi ni Zuchu na Paula kuwa kwenye bifu nzito. Hii story niliielezea vizuri hapa Hot Chamber. Kwa kweli ambaye hukunisikiliza uzuri, basi tupeane pole tu, siku zinakwenda hivi, huwezi kupata kila kitu bana. So kaa karibu na Hot Chamber ili mambo yasikupite. Leo kuna diss hii ameiandika Zuchu kutoka kwenye Instagram account yake kwenda kwa Paula baada ya dakika chache tu zilizopita video ya Paula akiwa anatumia shisha kutrendi, mimoshi mingi sana. Unafahamu mambo ya shisha eh? So hapa town bana, watu wengi huwa hawapendi sana kuwaendekeza ama kuchukulia wanawake ambao wanatumia hizi shisha mioshi mingi nini kama wanaweza kuwa mawife material. Hiyo umekutana nayo mara nyingi eh? So Zuchu anaungana na hawa watu baada ya video ya Paula akiwa na best yake kutrend wakiwa wanatumia hiyo shisha mimoshi kibao. Kuna huu ujumbe kutoka kwenye Instagram account ya Zuchu baada ya dakika chache tu kupita. Mimi najua hizi mambo bana, nilijua hizi vita zitaanza tu, na mambo huwa yanaanza hivi hivi, baadaye watu wanaanza kushikana mashati, wanatajana majina, vitu kama hivyo hapo. Zuchu amekuja kuandika hapa, anasema wadada mnaovuta shisha msitolee moshi puani, basi stay cute out there. Yani mnavotolea hiyo mimoshi yenu puani ni kama mnakuwa sio warembo. Yani hiyo ndio ilikuwa maana ya Zuchu bana. Sasa anasema acheni hizo mambo bana, mnaharibu sana. Da, hebu toleni tu mdomoni kama kawaida. Yani wewe mrembo kweli unakwenda unatolea mimoshi puani. Da. Zuchu bana. Haya bana, sema fresh tu. Nakujuza pia kile ambacho amekijibu Paula hapa. Wanasema watajijua wenyewe na vita zao. Bana sema mimoshi tusitolee puani. Iko pangiana matumizi ya pesa Zuchu. Bana, vita zinakuwaga vita tu. Sema tumeona pia tukio lililo trend sana siku ya jana wakati Diamond Platnumz bana akiondoka zake airport pale anamwaga Zuchu. Zile kisi mmeziona kweli bandugu au mlikuwa mbali na Hot Chamber mjenjoy eh? Najua imeonekana vizuri sana bana, watu wako za airport pale, kesi zilikuwa nyingi na hiyo inathibitisha pia kwamba Platnumz na Zuchu bado wako penzini. Sema nimekuwa confused kidogo kwa kuwa mara ya mwisho Diamond Platnumz aliandika kwenye Instagram na account yake, kama unakumbuka vizuri hiyo story, alisema yeye na Zuchu sasa hivi ni mtu na kaka yake tu, kwa hivyo jimbo liko huru kwa kweli, ambaye unataka chochote unaweza kujisogeza, ila inatajwa kwamba hii time walikuwa kwenye bifu nzito kati yake yeye pamoja na Zuchu baada ya Platnumz kuonekana Marekani kule kama anakisi hivi na bebezi. Bana, vitu kama hivyo hapo. Harmonize alisema yeye hawezi hizi tabia za kutembea na wafanyakazi wake, lakini baadaye tukaona kama kulikuwa kuna namna yeye na Angela. Bana, da basi sawa bana, mimi nafikiri Paula utakuwa umetuelewa. Kwenye Instagram ya Paula wengi nafikiri nimeona mnamtagi sana kumkorofisha bwana mtoto wa watu aseme chochote. Alichokifanya ameposti picha yake moja kali sana. Hili ndio jibu la Paula sasa, yeye hajataka kuongea. Picha yake kali akionyesha pia kwamba how beautiful I am, hata kama natolea hiyo mioshi puani. We Zuhura. Bana, napenda vile Zuchu anaishi na Diamond Platnumz. Ni kama tu amekubali. Sijui umenielewa, yani anafahamu jamani mwingi wa mambo, lakini huyu ndo Mungu kanipa. Bana, so Bishosti, mimi nikushauri popote ulipo, swala la kumfanya mwanaume wako akawa kwako ni wewe unaamua. Swala la kwamba muhuni sijui vitu gani, Huyo Yesu huo utamkuta wapi wa kudate naye mpaka vitu vinyoke kwenye mstari? Wanaume wenyewe ndo sisi tulobakia. Jama jama, hili Hot Chamber binamu bananga, mimi ni Tusama na Saina Ultimate hapa. Dakika kadhaa zinazokuja mimi nitakuwepo hapa hapa Hot Chamber, tuendelee kusikilizana. Naamini una enjoy kinoma noma. Siku ni chache sana, so it's better pia kama tutafurahi furaha sana, itakuwa inapendeza kinoma noma. Let me sign out mpaka baadaye baadaye. Wezo hura.
Touch of Register.